Jambo hili ambalo sote tumesisitizwa hapa la kwenda kutoa elimu, tusifanye hii ni kazi ya mtu mmoja. Hapa kwenye ukumbi wetu tumekuja watu wengi sana, na wote tunatoka kwenye kata zote. Kwa mujibu wa takwimu zilizotajwa hapa, nimetazama kuna taasisi 5 ambazo zimepitiwa na hii changamoto kwa idadi tofauti, na kuna kata 26 ambazo zimepitiwa na hii changamoto. Maana yake sisi tumetoka kata zote. Kuna kata ambazo changamoto hii haijafika kwao, jambo ambalo kwa kweli wapigieni makofi hata kidogo. Sawa, inawezekana wao ni wasafi sana, lakini pia inawezekana sio wasafi. Sio kwamba kila uchafu huyu bakteria yupo mle. Ndio maana huwa unaitwa ugonjwa wa mlipuko. Yaani akishatokeza huyo bakteria basi anasambaa. Ndio maana unafanya hizi hatua ili asisambae hapo alipo, aweze kushikiliwa hapo, basi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kule ambako ugonjwa haujafika ama mlipuko huu haujafika, sio kwamba wao ndio mabingwa. Tumewapigia makofi kwa sababu wameweza kuzuia, lakini usafi ni kata zote kwa kweli. Lazima kila mmoja aliyeko hapa aone ni jukumu lake kuzungumza kuhusu usafi. Sasa amesema hapa mganga wetu mkuu wa mkoa kuhusu usafi, akasisitiza upande wa wanaume na mahali wanakokula, lakini pia kwa ujumla tu wanaume tuwakumbushe kunawa mikono ni muhimu sana. Kunawa mikono. Kunawa mikono kwa sababu takwimu zetu hapa ni nyingi wanaume, kwa sababu sisi ndio tunao kitakwimu pia sisi ndio wengi tunaotoka majumbani tunaenda huko kutafuta chochote kitu, si ndio jamani? Kwa hiyo huko tunakopita pita wakati tunatafuta chochote kitu, basi tusisahau kunawa mikono. Lakini lingine hapo kwenye mikono, tuache kusalimiana kwa mikono, kwa sababu ile ya mkono mnaweza kuwa wote hamna bakteria, lakini hakuna ubaya wa kutokusalimia mwingine kwa mkono. Tunafikiri kwamba mkono ule ni heshima sana, lakini kusema kweli kama mtu hakuheshimu, hata angenyosha mkono sana, heshima haipo. Haina uhusiano na mkono kwa kweli. Na mtu anaweza akakusalimia kwa mbali na anakuheshimu sana, si ndio jamani? Na hata viongozi wetu wale wakubwa wakubwa, si watu tunawasalimia kwa mbali, unafanya tu hivi, kwani maana yake unamdharau? Kwa na sisi tujifunze mikono hii, mikono hasa kipindi hiki kwa kweli tuiache, na tukiweza tuiache kabisa, kwa sababu hata kwenye corona tulipata changamoto kubwa sana kwa sababu ya mikono. Lakini sasa tuachane na mikono ili usiipelekee wewe familia yako hii changamoto ya mlipuko, kwa sababu umesalimia mtu mkono ambaye yeye hakunawa. Na hapa tumeshaambiwa, unajua jambo hili gumu jamani, ndio maana watu wanajificha. Na hapa ndio maana inabidi watu wataalamu mpaka wameamua wakapite majumbani, kwa sababu hao wote tungesikia kwamba wamepoteza maisha.